Nitazungumza kwa niaba ya uongozi kwanza.
I will talk on behalf of all the church leaders first.
Sisi kama vile uongozi wa kanisa
We as the church leaders,
tumefanya utafiti kwa ajili ya ndoa yao
we have looked around regarding their wedding.
na tumewasiliana mpaka na familia zao ili kuuliza kama kutakuwa chochote ambacho kinaweza kikasababisha hawa wawili sisi tusiwaunganishe.
We have made enough investigation, even including their family members, to see if there is anything that can make us not hold their wedding.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa upande wa familia hapakupatikana shida yoyote. Kwa hiyo wazazi wote wameruhusu kwamba ndoa ya watoto wao haina shida kwa upande wa familia.
But we thank God that both parents from their side have accepted that the wedding should go ahead because there is not any problem.
Baba mkwe alisema tayari aishalipa ile posa na amani ipo ya kutosha.
The father-in-law of the upcoming groom said that the groom paid all the dowry.
Kwa hiyo hii kwa upande wa kamati sisi hatuna shida, lakini pamoja na yote macho yetu tu hayatoshi kuruhusu hawa watu wabarikiwe.
So on the side of the committee, church members, I mean of the committee of the church, we have decided, we have said like we're gonna do that, but still our eyes are not enough.
Kwa hiyo tunataka kuuliza huko upande sasa wa mabosi wetu ama wa kanisa.
We gotta ask our boss or the congregation.
Je, kati yenu, kwa sababu wiki ijayo huenda tusiwe na wakati kama huu, kuna yeyote ambaye ana chochote ambacho anaona kwamba hawa watu mimi sitaki wabarikiwe kwa sababu ya moja, mbili, tatu?
So we
Kama upo, pandisha mkono juu na utoe sababu zako ambazo uko nazo.
trying to ask the congregation to know. We gotta ask them, is there anybody who has any question or any issue regarding these both people who are going to have the wedding in the upcoming days? If you have any question or any concern, raise your hand and say it.
Kuna mtu yeyote?
Is anybody?
Kuna mtu yeyote?
Is anybody?
Nauliza mara ya pili. Je, kati yenu kuna mtu yeyote ambaye ana chochote kinachoweza kuwa kikwazo kwa hawa ndugu kubarikiwa ndoa yao?
I'm gonna ask for the second time. Is there anybody who got any concern regarding us blessing these both people's wedding?
Hakuna?
Is anybody?
Last time, mara ya mwisho.
The last time.
Kuna yoyote ambaye ana chochote kinachoweza kuzuia hawa watu wasionganishwe kuwa pamoja?
Is there anything that you can say or that you have which can stop these two people to get wedded together?
Amwitiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, wazee wangu na ninyi mna chochote?
Committee members, do you have any words to say?
Tumekubali zamani. Sisi hatuna kitu kwa sababu tumekubali zamani.
Pastor Moses sema kwa niaba ya kamati.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sisi mambo haya kuanza, sisi ndipo tulichunguza.
We were the first ones who made the investigation.
Ndiyo maana sisi hatuna shida yoyote, kwa sababu tumekuwa nao muda mrefu.
And that's why for us we don't have any problem because we have been working with them for a while.
Tulikuwa tunatamani kujua ya kwenu sasa, lakini sisi tumekubali.
We just wanted to hear only from you.
Basi kama tumekubali sisi wote tusimame juu.
And if we have all agreed for the upcoming blessing for their wedding, stand up,
Tusimame sisi sote,
stand up.
na nitamwomba Pastor Kim
And I will request Pastor Kim,
kwa sababu sina uhakika kwamba anaweza akapatikana siku hiyo, lakini
because I don't know if on that day I'm going to be available.
basi atusaidie tu akabidhi mipango yote tulionayo mikononi mwa Mungu ili ifanikiwe vizuri, na atakapomaliza sote tutapiga makofi.
We can ask Pastor Kim to put all our plans that we're going to be doing on that day in the hands of our Lord.
Yes. Yes, I'll be there.
Welcome and
You're welcome.
for prayer.
And pray.
Pray for them.
Yes, please.
Let's pray. Dear Heavenly Father, thank you so much your love And thank you so much for sending your Son, Jesus Christ, to save us. We gather together, bless this beautiful couple in your name. Pour out your love, your wisdom, so that they can build your family, your church among their lives. And bless their children and all the families, and provide what they need in your time by your way. Above all, let them grow close to you every day, know you more, know you more, and find peace and hope in you every day, so that they will bless your name every day, praise you with all their hearts, with all their minds, like I see worship in this church. Lead them, especially bless the deacon and give him authority to take care of his family and build your beautiful church, your kingdom. In Jesus' name I pray. Amen.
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 Basi hii tayari imepita
Now this one is past.
na tunangoja sasa siku hiyo ya kukamilisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asanteni sana, mnaweza mkakaa sasa chini.
Now we're waiting on the final day. Praise the Lord. You can go sit. Thank you.
Bwana, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa mwambie mwenzako ni wakati wa kulisoma sasa neno la Mungu.
Tell your friend or your neighbor that it's the time to read the Word of God.
Naomba nifungulie kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14.
Open in the book of 1 Corinthians 6:8.
Wakorintho wa pili
2 Corinthians
6 na 14 mpaka 18.
6:14.
Kimbia haraka ulio na Biblia.
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa tunasoma Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18 kwa utukufu wa jina lake Yesu.
14 mpaka 18. Ndio.
Msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi ilivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kichwa cha somo cha leo kinasema msifungwe nira pamoja na wasioamini.
The theme of today's preaching is saying we should not combine ourselves together with people who don't believe God.
Lengo la somo hili
The target of today's lesson:
sio kujaribu kuharibu urafiki kati ya wewe na wasioamini,
don't try to destroy your relationship between you and people who don't believe in God.
lakini ninataka urafiki wako na watu wasioamini isiwe sababu ya wewe kutoka kwa Mungu.
But remember, the relationship between you and people who don't believe in God, it should not be the reason for you to leave God.
Kanisa
Church
ni chombo ambacho kinabeba watakatifu wa Mungu.
is the object that is carrying the glory of the Lord.
Na kama kanisa ni chombo ambacho kinabeba watakatifu wa Mungu,
And if the church is the object that is carrying the glory of the Lord,
tunatakiwa kuwa tofauti na wale wasioshiriki pamoja na sisi.
we need to be different from those people who don't be together.
Tunatakiwa tuwe tofauti na wale ambao hawamwamini Mungu.
We have to be different from those people who believe in God.
Hata kama sisi wote tunaishi kwenye dunia moja,
Even if we live in the same world,
lakini tunatakiwa tuwe na utofauti kutokana na yale ambayo sisi tunayaamini kama vile kanisa.
but we should not have a difference between ours and those people who don't believe in God.
Na kama wewe unamwamini Mungu, nataka nikwambie ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba kule tu kuamini kwako na kule kujitenga na watu wa mataifa ndiko hapo Mungu atakufanya wewe kuwa mtoto wake.
And if you believe in God, it says, as the word says, like the way you separate yourself from those people outside who don't believe in God, that's the one that's going to make him change you to be his child.
Unaweza ukawa na imani
You can be with faith,
na unaweza ukawa unampenda Mungu sana,
and you can be loving the Lord a lot.
lakini Mungu anachojaribu kuangalia ndani yako ni pamoja na kwamba unampenda, je, unamtii?
But what God wants to see in you, even if you love him, do you really respect him?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Utofauti kati ya mtu asiyeamini na anayeamini ni mmoja tu.
The difference between somebody who believes in God and the one who don't believe in God is one.
Hawa watu ambao
These people
hawamwamini Mungu sawa sawa hawawezi wakamtii Mungu.
who don't believe in God the same, they can never respect God.
Lakini sisi ambao tunamwamini Mungu tunatakiwa tuwe na ule utii na unyenyekevu kwa Mungu.
But for us who believe in God, we have to be with our respect in front of God.
Kwa hiyo basi, maandiko yanasema hivi, tusifungwe nira ama tusiendi pamoja na watu wa mataifa jinsi isivyostahili.
So the word says, we should not go with those people who don't go with God.
Yaani Biblia inaposema kwamba jinsi isivyostahili, ina maana kwamba kuna mambo mengine ambayo inastahili kwenda nao.
So there's some activities that can let you go with them and others that cannot let you go with them.
Naomba kaa kwenye hilo andiko ushuke nalo taratibu tena mwalimu. Kwamba msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa namna isivyokuwa halali.
Don't join yourselves with people who don't believe in God.
Hii inamaanisha nini?
This means
Mtu ambaye haji kanisani anakuambia jamani, twende huku tulewe pombe na una.
Christian with those people outside who don't believe in God is you to go and advise them in the way of coming to Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wanasemaga kwamba oh, Yesu alikuwa rafiki wa walevi na wazinzi.
Most people say like, oh, Jesus Christ was a friend to the drunkards.
Tujiulize swali, Yesu kwa nini alijisogeza karibu na hao watu?
Ask yourself, why did Jesus Christ come closer to the drunkards?
Je, alianza kulewa pamoja nao?
Was it the reason of him?
Je, alianza kudhulumu pamoja nao?
Was it
Alianza kudhulumu watu, yani kuchukua vitu ambavyo sio.
that he started stealing stuff from those people?
Ama je, alianza kutukana pamoja nao?
Did he start abusing with them?
Jibu ni hapana.
The answer is no.
Urafiki wa Yesu ulikuwa ni ule wa kuambia akina Zakayo kwamba waache kuibia watu, ndio mpaka akina Zakayo wakaanza kutubu.
His target was to tell those of either to don't sin and come back to God.
Ndio maana Biblia inakushauri hivi, kama unajikuta nguvu yako ni ndogo,
And that's what the Bible says. If you feel like your strength is not enough,
usijisogeze kwa mtu ambaye yuko full time kwa shetani,
don't be closer to somebody who got full time to the devil,
kwa sababu atakubadilisha, atakutoa kwa Mungu.
because it's going to change. It's going to change you, remove you from God.
Na maandiko yanasema ya kwamba ikiwa mtu yeyote akitaka kukutenga na Mungu wako,
And the word says, if there is anybody who's trying to separate you from the love of God, even if it's your mom or your child, don't accept.
hata kama ni mtoto wa mama yako, usikubali, lakini mkono wako uwe wa kwanza kumuua, kwa sababu alijaribu kukutenganisha na Mungu wako.
But your hand should be the first one to kill him, because he's the one who is trying to take you away from God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi sana walikuja Afrika wako na Mungu,
Most people came from Africa when they had God.
na watu wengi wamekuja nchi nyingi wako na Mungu, lakini wamefika hapa mazingira ya Marekani imewameza.
And most people from different countries came when they had God there. But when they reach in America,
Ni shift tu kwenda mbele.
they just think about working and making money.
Njoo tuombe, naenda kazini.
When you tell them, come and pray, they say, no, I'm going to work.
Tuko na siku mbili za mfungo, njoo, nina shift.
When we tell them we got 2 days of fasting, they say, oh, I'm going to work.
Ndio maana nataka nikwambie kwamba chochote kisiwe sababu ya kukutoa wewe kwa Mungu.
That's why anything should not be the reason for you to leave God.
Ubaki mwaminifu kwa Mungu. Ubaki mwaminifu kwa Mungu.
Stay faithful to God.
Kwa sababu mwisho wa siku hata kama utakuwa na marafiki wangapi, hawawezi wakakusaidia katika maisha yako ya umilele.
Because at the end of the day, even if you have different friends or how many friends, they're not going to be the ones to help you out.
Ushirika wako Imani yako unajaribu kuilinda kwa namna gani kwa watu ambao hawamjui Mungu?
Your togetherness, your belief. How do you take it? How do you take it with those people who don't believe in God?
Kuna wakati mimi siwalaumu watu ambao hawataki kuokoka,
There is a time when for me I don't even blame those people who don't want to change to God.
kwa sababu ya wao kutokubadilika ni sisi tuliomo makanisani.
Because the reasons to why those people are not changing, they're not changing is because of us who are in the church.
Matendo yetu tunayotenda waliomo kanisani inawafanya wale watu waone kwamba sisi na wao hatuna tofauti.
Our acts as Christians make them not change to come back to Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hiyo wewe unayekuja kanisani
So who you comes at the church
unafundishwa maneno ya hekima ya Mungu, unafundishwa upendo wa Mungu, unafundishwa hekima ya Mungu.
and you get taught the word of God. You get taught the love of God. You get taught the wisdom of God.
Tunashangaa kwa nini hauna tofauti na watu wasiokuja kanisani.
We get surprised, why don't you have the difference between those four outside of believing God?
Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Bwana Yesu sana.
Amen.
Kama wewe unamcha Bwana unatakiwa uwe na maarifa ya kukusaidia kuishi.
If you believe in God, you got to have with the wisdom.
Kwa sababu maandiko yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Because if you believe in God, that's the beginning of wisdom.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo tusiwe watu wa kushirikiana. Nataka tu nimalize, sitakawia sana leo.
We should not be the people who connect with those who believe in God.
Wagalatia 5:18. Wagalatia 5:18.
Galatia 5:18.
Galatians.
Ndio.
Tunasoma Galatia 5:18 kwa utukufu wa jina lake Yesu.
Ndio.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Amen.
Shuka.
Tunashuka 19.
Ndio.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya.
Ndio. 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 Aha. Ndio. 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 Aha. Aha. Shuka.
Katika haya nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio. Simama kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Wagalatia kinajaribu kutueleza kitu kimoja kipana sana.
In the book of Galatians, it tries to tell us something that is really bad.
Anaanza kwanza kusema kwamba tukiongozwa na Roho wa Mungu sisi hatuko chini ya sheria.
It starts telling us if we get led by the Holy Spirit,
Kwa hiyo kwanza kabisa tunatakiwa tuongozwe na Mungu mwenyewe, kwa sababu Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe.
so as us at the church, we have to accept God to lead us.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe chini ya mwongozo wake.
So we have to be under His leadership.
Lakini unakuta kanisa linaongozwa na akili ya mtu,
But you find the church is being led by the brain of somebody.
inaongozwa na mawazo ya watu.
It's being led by the brain or thoughts of somebody.
Tunaacha neno la Mungu, hatuwezi tukafika popote.
So if you don't follow the word of God, there's no way you can go.
Kiongozi mkubwa wa kazi yoyote ya kiroho ni neno la Mungu.
The big leadership in the way of moving to the way of Holy Spirit is the Bible.
Tunaweza tukawa na doctrine zetu,
We can be with our own documents,
lakini tunatakiwa kuelewa ya kuwa taratibu zote za kikanisa zinatakiwa zifanane na neno la Mungu.
but what we have to remember is that all the rules of the church, they have to be look alike the one in the Bible.
Bwana wetu Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Kwa hiyo chochote ambacho tunakiweka kama sheria kanisani kinatakiwa kiwe na mfano kwenye Biblia.
Whatever that we put in front of the law of the church, it got to be the example from the Bible.
Ndio maana hata kama tukisema kwamba unatakiwa ufate hili, unatakiwa usioe vibaya, kwenye Biblia tutakuonesha huo mfano huko.
That's why even if we tell you you're not supposed to do this, we got to show you the example from the Bible.
Tunakwambia hutakiwi kuwa Mkristo mlevi, tutakuletea kwenye Biblia, tunakwambia walevi hawataingia mbinguni.
And when we tell you you're not supposed to be a Christian who is a drunkard, we got to show you the example from the Bible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapotoa mfano wowote, tunajitahidi iendane na neno la Mungu ambao ni mwongozo wetu.
So if we give an example of anything, we got to make sure all the examples look alike.
Kama kanisa haturuhusiwi kuongea mawazo ya mtu.
The Bible. Not talking about only from somebody's brain.
Hatutakiwi kuongea kulingana na experience yetu.
We just don't have to talk because of our experience.
Ndio maana tunatakiwa tukae sana kwenye maombi ili tujue Mungu anatutaka twende wapi.
That's why we got to stay in the way we're praying so that we can be led by the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wamefunga wiki?
How many people fasted this week?
Tujue wale wakulaji bora wale. Watu wangapi wamefunga wiki?
Who fasted this week?
Mmoja, wawili.
2.
Umefunga Baraka?
Haya, pandisha tu mkono juu. Tuna wakulaji bora humu ndani.
We have people who like to eat.
Unajua kuna baraka ya Mungu ambayo usipokubali kutesa Mungu huwezi ukaifikia.
You know there is a blessing from God. If you don't accept it to be tortured, you cannot get it.
Kuna kiwango ambacho unatakiwa kukifikia, unataka kukifikia, lakini hutafikia huko kama hautajiweka sana kwenye maombi na kufunga.
There is a level that you want to reach, but if you cannot put yourself in the way of praying, you cannot reach.
Hicho kiwango ulicho nacho mimi sidhani kwamba ndivyo ulivyotakiwa kuwa.
And that level where you're supposed to be, I don't think that's where you can be.
Wewe ni zaidi ya hapo ulipo. Wewe ni zaidi ya hapo ulipo.
You are more than where you are.
Ndio maana tumesikia hata Pastor Kim kutoka Korea huko alikuwa anaongoza kanisa, sasa hivi anaongoza watu wengi huko.
And that's why we heard from Pastor Kim in Korea.
Alikuwa na ndoto, alikuwa na maono.
He used to lead the church by God and more poor he is leading.
Hapa hivi anaongoza kanisa na sasa hivi anasimamia baadhi ya vitu vingine vingi vingi.
He is now leading the church, even standing on top of leading other things.
Lakini ukimuuliza alifikaje hapo alipofika,
If you ask him how did he reach on his level,
mimi kwa uelewa wangu atakwambia tu mambo mawili.
to be understanding is I tell you two things.
Moja,
One,
alijaribu sana kutafuta njia za kawaida za namna gani atafikia huko, alafu baadaye alitaka nguvu ya Mungu imsaidie kufika huko.
he tried to find just the normal ways where he can penetrate through those things that he got right now. But the second one, then he went through the love of Jesus Christ.
Kwa sababu tunapanga sisi wanadamu, lakini anayetimiza ni Mungu.
Because we plan as human beings, and then the person who gives is God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Wagalatia anatuambia nini?
Galatians tells us,
Anatuambia ya kwamba mtu yeyote ambaye anaishi kwa kufuata tamaa za mwili,
whoever goes in the world following the desires of the body, there are a lot of things that they outline there.
wakataja tabia nyingi hapo ndani, ambayo hayo Biblia imesema mwisho kabisa kwamba watu wote wanaotenda mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
People who do all those things, sins that were mentioned in the Bible, will never see the kingdom of heaven.
Inauma
It hurts.
ukae kanisani miaka yote na uzee wako, alafu baadaye uende uambie kwamba sikujui.
You sit in the church. You sit in the church for all the time until you get old. Then when you reach the heaven, they tell you, I don't know you.
Unatoa sadaka yako hapa, unakuja hapa unaomba, alafu kwenye safari ile haupo.
You give your offering here. You come in and pray. And then the journey of going to heaven, you're not there.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na ndio maana nakwambia kuja hapa kanisani haikusumbui sana.
And that's why when coming to church, don't bother you.
Jana tulihubiriwa hivi.
Yesterday we preached.
Wakati watoto wa Mungu walipokutanika mbele ya Mungu, shetani naye alikuwa kati yao.
The time the kids of the Lord, they gathered together, even evil, the devil was there.
Unaweza ukaja hapa tukawa na shetani hapa.
You can come here. We be with the evil here.
Unaweza ukawa hapa ukawa sio wa njia hii.
You can be here when even it's not your way.
Ndio maana Yesu ametushauri, ametuambia hivi, msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
And that's why Jesus advises us, tells us, don't be happy in the way the air blowing you.
lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa.
But be happy because your names were written.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majina yetu yanaandikwa kwa matendo tunayoyatenda.
Your names will be written according to your acts.
Ukisaidia mayatima, Mungu anakuambia huyu mtoto wangu anafanya vizuri.
If you help the orphans, God takes and says this person is doing good.
Ukisaidia wenye shida, huyu anafanya vizuri. Ukiomba maombi, huyu anafanya vizuri.
If you pray, God takes and says this person is doing good.
Ukienda na kufuata tamaa ya mwili,
But if you go by following the desire of your body,
jina lako linafutwa kwenye uzima na linaandikwa kwenye mauti.
your name gets removed from the eternal.
Asikudanganye mtu eti tutaenda sio wote sasa Mungu na mimi nakiasa niandikishe jina langu.
Nobody should lie to you that this God is going to go.
Hapana.
No.
Maisha tunayoishi ndiyo kuandikisha kwenyewe.
The life we live, that's the way we register our names in heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana na maandiko anasema imeandikiwa kufa mara moja, na baada ya kufa ni nini? Baada ya kufa sio kuandikisha jina.
That's why the word says like it was written to die is once.
And after that judgment. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba unapokufa tu moja kwa moja, kwa sababu umeshachagua wapi utakapokwenda wewe mwenyewe, hukumu inakungoja.
Just know by the time you die, since you have chosen exactly where you want to go, then that's when you'll be judged accordingly.
Mwangalie kwanza mwenzako kwanza.
Look at your friend.
Mwangalie tu.
Turn around and look at your friend.
Mwangalie neighbor.
Focus in his or her eyes.
Muulize neighbor, jina lako umeliandikisha wapi?
Ask him or her, where did you register your name?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kama vile watoto wa Mungu, ni neema ya Mungu ya kumleta Yesu Kristo ili katika kule kumwamini sisi tupate uzima wa milele.
As the kids of God, it was the mercy of the Lord to send his obedient son, biological son here on earth to save us so that we can see the kingdom of the Lord.
Fikiria pamoja na mateso yote ambayo Yesu aliyapata
Think about all the things they did to Jesus Christ because of me and you.
kwa sababu ya mimi na wewe, kwa sababu atuokoe katika dhambi na atupee uzima, lakini bado tu unaenda motoni wewe mwenyewe.
So that he can save us from the sin. But we still go our soul.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Malizia kitabu baba. Kwenda kwenye 19 mpaka 21.
Wagalatia 19,
Ndio. We almost done.
Wagalatia sura 7 5.
Tano baba. Tano.
Nishuka kwa 19.
Yes.
Tunashuka kwa 19.
Galatians 5:7.
Ndio.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Amuruka 21.
21 tunasoma.
Ndio.
Usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya.
Ndio.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ndio. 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 Kabla hujaendelea, mtu anaposema kama nilivyokwisha kuambia, ina maana kwamba kwenye waraka wa kwanza wa Paulo aliwakataza tena haya mambo,
It was as it was said in the Bible, Paul stopped people to do
na anajaribu kuwaonya kwamba haya matendo ninyi watu wa Wakorinto mkiendelea kuyatenda, hakuna ufalme wa Mungu kwa ajili yenu.
and he just advised them, these acts that you guys are doing will never let you go to the kingdom of heaven.
Shuka hapo.
Tunashuka 22.
Ndio.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Shuka.
Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Shuka.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana.
Ndio. Ndio.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo amegeuza tena upande wa pili.
Paul, he changed the second side and he said that the fruit of love, the fruit of the Holy Spirit,
Anasema lakini matunda ya Roho ni haya. Anapojaribu kusema haya, asemi yale matunda yale ya kutoka kwenye mti,
when he says about the fruit, he's not talking about the fruit from the tree.
lakini anazungumzia kwa habari ya matendo.
He's talking about the acts.
Kama una Roho Mtakatifu ndani mwako,
If you got the Holy Spirit in you,
huyo Roho Mtakatifu anaanza kukufanya uanze kwanza kuwa na upendo.
the Holy Spirit makes you have love in you.
Huyo Roho Mtakatifu anakuongoza uwe mwaminifu.
The Holy Spirit guides you to be faithful.
Huyo Roho Mtakatifu anakuongoza uwe na heshima.
The Holy Spirit guides you to be respectful.
Asifiwe Yesu wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna Roho wa Mungu ndio, lakini Roho wa Mungu hawi Roho wa Mungu mpaka atakapotuweka kwenye matendo ambayo Mungu anataka.
We have the Holy Spirit, yes, but the Holy Spirit, until the Holy Spirit puts you in the good acts of God.
Uangalie matendo yako yakoje, mtu wa Mungu.
Look at your acts and see how they are.
Uko humu kanisani unamwona mwenzako yuko na shida, hutaki kumsaidia.
Imagine you see your friend in the church and you cannot help.
Maandiko yanakuuliza hivi, mtu anamwona ndugu yake ana shida, anasema ndugu, wende tu ukapate moto,
The writing says, you see your sister, your brother has a problem. You say, brother, sister, just go and have it.
utakuwa vizuri, wende tu, na ukumpa mahitaji ya mwili.
You'll be fine. Go. And if you do not give them like the desire or the like food or anything that can help them,
Imani bila matendo imefanya nini?
the faith without acts is dead.
Kama kweli wewe una upendo wa Mungu ndani yako, kama tunda la Roho la upendo linakaa ndani mwako, huwezi ukaona ndugu yako hapa ana shida na ukamua tu kusema mimi havinihusu.
And if you truly have love in you, if the fruit of the Holy Spirit is in you, you can never see your friend or your sister, your brother having issue, then you just stay there looking at them like I'm a Christian.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tupendane kwanza sisi kwa sisi.
We should love each other.
Ndio maana kanisa la kwanza lilienda mbali,
And that's why the first church went far.
kwa sababu walipendana kwanza wao kwa wao, kwa sababu walimpenda Mungu sana, kwa sababu waliamini neema ya Yesu Kristo, wakashikamana, wakawa na ushirikiano.
Because they loved each other. Because they loved God a lot. Because they believed in the love of God. And they came together, they started working together.
Kwenye maombi wote wako pamoja, kwenye chakula cha jioni wote wako pamoja, na ule upendo wao, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa mahali ambapo kuna upendo, akaja akawakumbatia, wakafanya kazi ya Mungu kwa neema.
In prayers they're together. In eating dinner together. And that love of them. Because the Holy Spirit is staying there. He came and gathered them together, held them together, put them together. Love of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusipopendana tutaabudu tu hapo, tutaishia hivi.
If we don't love each other, we shall continue praising here in the church.
Tusipopendana hatuwezi tukawa na ushawishi kwa watu wasioamini.
If we don't love each other, we can never have that heart of changing people out there.
Anasema hivi, Yesu akawaambia wanafunzi, mimi nawaachieni amri mpya, kama mnataka watu wajue kwamba mimi na ninyi ni umoja, pendaneni.
Take it. Jesus told them, I'm leaving you with one commandment. You and if you know you and me will love each other, love each other.
Ili watu wakiona upendo wenu watajua ya kwamba kweli ninyi ni wanafunzi wangu.
If you love each other, they will still know you are the apostles of Jesus Christ.
Hakuna tunachoweza kukifanya kama kanisa bila upendo.
There's nothing we can do in the church without love.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upendo.
Love.
Na ninaposema upendo sisemi tu kupongeza kila kitu. Upendo ni pamoja na kushauriana, upendo ni pamoja na kusaidiana, upendo ni pamoja na kukemeana.
When I talk about love, it's not just love like that out of the words. It's through actions.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Wangapi wametembeleana wiki hii? Tuone walio na roho mbaya ni wangapi humu ndani. Ulifika kwa nani wiki hii? Si mnaona jinsi watu walivyo na roho mbaya? Translate twende, wale anasema tuna roho mbaya sisi.
He was asking who visited the other, like who got the chance to visit their friend, and then we got one person there.
Waliotembeleana mikono juu.
Oh, we got 2, 3, 4 who visited each other.
Hawa wote hapa.
The rest you see here,
Naona wote hawa.
you see these four here who did not raise their hands.
Wakija hapa wanaimba upendo, upendo, upendo.
They say love, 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 love from words, not actions.
Upendo wa maneno sio upendo. Hata shetani alipokuja kumshawishi Adamu, alimjia kwa njia ya kwamba aoneshe kama vile anawapenda, kumbe alikuwa anapeleka shida.
Even Satan came to tempt, he said like he loved them, but he was just trying to put them in trouble.
Kama unapenda Mkristo mwenzako, tembeleaneni, julianeni hali, msaidiane.
If you love your fellow Christian, go visit each other, call each other, find out whoever has a problem solve it.
Bila kuzungumza huwezi ukajua shida ya mwenzako ikoje.
Without talking to each other, you cannot not know someone's problem that is going through.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo kama watu wa Mungu tunatakiwa matunda ya Roho yakae ndani mwetu na sio matunda ya mwili.
So as the kids of God, we're supposed to have the fruit of the Lord to stay.
Ndio maana maandiko yanamalizia kusema wale walio wa Kristo wameusulubisha mwili na tamaa zake.
Those who are Christians, they put down all the desires of the body.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama wewe ni wa Kristo, je, umeupiga mwili chini na tamaa zake zote?
If you are a true Christian, all the key of Jesus Christ, did you release or put everything down, all the desires of the body?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Mpende Mungu, penda watu, penda kanisa la Mungu.
Love God. Love people. Love the church of God.
Tukitoka kwenda kuhubiri upendo huko nje, kama hatujaishi upendo hapa hawatatuelewa watu.
If you don't show love in the church, then you try to show love out there. They'll never believe you.
Fikiria mimi nigombane na huyu ndugu,
Think about, I fight with my friend there.
alafu twende huko nje tuhubiri Mungu ni upendo, Mungu ni upendo,
Then you go there singing and preaching, God is love, God is love.
na wanajua tuligombana, hawatatuamini.
And they know we fought. They will never believe us.
Kwa sababu gani? Tunahubiri upendo wa midomo na sio upendo wa matendo.
Because we preach the love from the words, not in the actions.
Nataka uweke utofauti kati ya wewe na wasioamini.
Have the difference between the believers and non-believers.
Watu wasioamini wanaweza wakasema upendo, lakini wasiweke kwenye matendo.
People,
Wewe kama vile uliyeamini, sema upendo uweke kwenye vitendo.
non-believers can sell love when they still don't do actions. But for you as a Christian, sell love through actions.
Oh, ninampenda mchungaji wetu, ushaka niombea mara ngapi?
I love our leader, and you don't love.
Ushaka niombea mara ngapi?
How many times have you prayed for him?
Bangapi washaka niombea?
How many have prayed for him?
Bangapi washaka niombea? Sio tu ya nataka wale ambao ndani ya moyo, ndani ya moyo ya ukweli kweli.
Wewe wa kuombea bahati si
Kuna wakati mzigo
He wants to know who pray for him.
ukiwa mzito, unasema Mungu, nadhani hapa ninahitaji msaada. Microphone inaanza kunitoka.
There is a time when there is a big luggage on our head, and I say, I need help.
Hivi ngoja niwaulize swali moja. Hivi nyewe mnafikiri kwamba Yesu wakati alitoka mlimani anaanza kuwafokea wanafunzi alikuwa anataka nini?
Do you know the reasons why Jesus Christ came from his fasting and started casting out the apostles?
Kwa sababu yeye ameenda aishajiombea.
Why? Because he went and prayed for them.
Anakuja anawakuta jamaa wanalala.
And they came, when he came, he found the apostles were sleeping.
Anaanza kuwafokea. Oh, nyie kesheni. Sasa wewe si ni vyako ushamaliza, tuache sisi tulale. Lakini anajua kama sisi kama vile viongozi tutaendelea vizuri ni kwa msaada wa maombi yenu.
And then they were like, you finished yours, let us to sleep. And like us leaders, the church leaders, if you see us progressing, just know it's out of the help of your prayers.
Mtuombee na sisi tutawaombea.
Pray for us, and us shall pray for you.
Na kujaga hapo mauta mjuage, najua. Anayejuaga labda mara moja mara moja ni mwalimu. Na kujaga huko mnajifungia humo ndani mmoja mmoja baada ya mwingine. Ila nyewe wenzangu.
I think Mwalimu is the one who prays for me the most of the time, because he goes there and he sits in that room by himself, starts praying. But I don't think you guys do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tujaribu kuonyesha upendo wa tofauti na watu wasioamini.
Let's try to show love that is different from unbelievers.
Kwa hiyo leo tumezungumza kwa habari ya kutokufunga nira pamoja na watu wasioamini.
Today we talked about not having connection between non-believers and us.
Toka hapa uende ujaribu kuishi maisha ya tofauti ili watu
From here, when you leave from here, go outside and live different life so that people, when they see you, they can see the Holy Spirit of the Lord flowing in you.
wakikuona waone matendo yako na wamtukuze Mungu. Maliza kwenye Wafilipi 2:15. Maliza hapo twende. Wafilipi 2 anzia 13 15.
Philippians 2:13 to 15.
Unajua Kiingereza vizuri bwana. Na kufuata hapo vizuri vizuri. Wafilipi wa baba. Kama uko tayari sawa.
Wafilipi,
2 nisome 13 15.
nasoma Wafilipi sura ya 2
Aha.
Philippians
mstari wa 13 mpaka 15 kwa jina la Yesu.
2:13, 15.
Ndio.
The name of the Lord.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati yao mnaonekana kuwa kama mianga kati ulimwengu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Maandiko yanajaribu kutuambia sisi kama watoto wa nuru, sisi tunaishi kwenye kizazi cha watu wakaidi.
The word says, we are the kids of God. We stay in the generation of people
Yes, watu wasiopenda kumtii Mungu.
who don't respect God.
Kwa hiyo kama tunaishi kati yao,
So if we stay between them,
sisi kama vile Wakristo tunatakiwa kuwa mwanga.
we as Christians, we have to be the bright.
Sisi ni mwanga, sisi ni nuru.
We gotta be light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni nuru, tunatakiwa kuwa nuru.
We gotta be light. We are the light.
Na kama tunatakiwa kuwa nuru, nuru yetu inatakiwa imwangaze.
And if you're supposed to be light, let that light flash around.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wasipoona mwangaza wetu hawawezi wakatufuata.
If they don't see our light, they can never follow us.
Na kama sisi tumekuwa kama mwanga, tumekuwa juu, watatufuata kwa sababu wameuona huo mwanga.
And if we are the light, we are up. They will follow us because they have seen the light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Uwe mwangaza kwa jina la Yesu Kristo.
Be the light in the name of Jesus Christ.
Popote utakapoonekana uwe mwangaza.
Whenever you go, look like the light.
Kama vile Mkristo wa kanisa hili la Baptist, uwe mwangaza.
Like as a Christian of this church, you got to be the light.
Wanapoona kuongea kwako, wanapoona kutembea kwako, wakuige uwe ni mtu wa mfano.
If in the way of talking and the way of walking, let you be the example to them.
Wasikufananishe na mpagani.
Let them not make you look like a pagan.
Uwe kama vile Peter,
Even if they see you walking,
uwe kama vile Petro.
Be like Petro.
Petro alipotembea tu walisema wewe hata kama unamkatala wewe ni wake.
Peter. Even if you, like the way Peter said, even if you refuse him, you're still his.
Kwa hiyo hata kuongea kwako uwe kama Petro.
In the way of talking, be like Peter.
Hata kuongea kwako, hata kama unasema sio wa kwake, lakini wewe ni wa kwake.
Even if in the way of talking or walking, then you deny him, just know you're still his.
Kitu ambacho nataka uende nacho sasa jioni ya leo, mchana wa leo,
What I want you to go with in this afternoon,
matendo yako
your actions
inaongea ama ina sauti sawasawa na maneno yako.
or your deeds, they talk louder than words.
Unaweza usiseme kwamba unampenda Mungu,
You may talk that you love God,
lakini kwa jinsi unavyokuja kanisani, kwa jinsi unavyofunga, kwa jinsi unavyomtolea Mungu sadaka ya kusapoti huduma yake, unakuta ule upendo wako unadhihirika kwa njia ya matendo.
but in the way you come at the church, in the way you fast, the way you offer, you give offerings, you find that love of yours going through action.
Na kuna aina nyingine ya watu wao wanasema mimi nampenda Mungu,
And there is where other people say that I love God.
lakini wengi wao wanakuwa matendo yao yanakuwa hayaonekani.
But when you see their actions, it's zero.
Ni bora uwe mtu usiyeongea sana, lakini matendo yako yawe wazi.
At least be somebody who is quiet, who don't talk too much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo uangalie matendo yako, uwe tofauti na mataifa, uwe tofauti na watu wasiomwamini Mungu.
Look at your actions and be different from the non-believers. Be different from the non-believers.
Huko mwanakwaya hapo unaimba kwaya hapa, tunataka tabia zako ziwe tofauti na wale waliopo huko nje.
If you sing in the choir, we want to see your actions or your behaviors be different from those choir members who pretend out there.
Huko kiongozi hapa, sijui dikoni, vyovyote vile ulivyo, tunataka matendo yako yawe tofauti.
If you're the leader in the church, we want your actions to be different from those who are there.
Huko Mkristo hapa kwenye hili kanisa, tunataka matendo yako yawe tofauti, kwa sababu furaha yangu mimi kama vile mchungaji wenu, nataka wote twende mbinguni.
If you're a Christian from this church, we want to see your actions be different. Because my happiness as a pastor, I want to see everybody here going in heaven.
Haleluya! Nataka sisi wote twende tukutane mbinguni, nimuone fulani ule, fulani ule pale.
I want to see every one of us in the kingdom of heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haitakuwa furaha tukae tu hapa tufurahishane, alafu kila mtu baadaye aende, huyu anaenda motoni, huyu mwingine sijui anapotelea kwenye udongo.
It's not gonna be happiness to see part of us going in heaven and another part going to hell.
Nataka twende turisi ufalme wa Mungu pamoja.
And when we all supposed to be in the kingdom of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu.
Do the work of God in your own belief.
Naomba usimame mahali ulipo.
Stand where you are.